Ifuatavyo. Kutakuwa kuna kiingilio, na mimi ningependa nianze kiingilio cha juu nisianze cha chini, kwa sababu hadhi ya Mlimani City ilivyo, na ukiangalia mashabiki wa Mbosso, Mbosso ni mwanamuziki ambaye amepata bahati ya kupendwa na ages tofauti tofauti, especially wa wazazi wetu, ni miongoni mwa mashabiki zake sana. Muziki yake, namna anavyotenzi zake anavyoziimba na kuzitunga, napelekea decision makers, tunaita decision makers, watu wa ages tofauti tofauti kumpenda, na mara nyingi wakupata bahati ya kuhudhuria katika event zetu, na pia baadhi yao wana uwezo. So tukasema tuweke table ya kwanza ambayo itakuwa ni VVIP ambayo itauzwa kwa milioni 5. Table ya kwanza itauzwa kwa milioni 5 ambayo itakuwa na siti 10, itakuwa na vinywaji na chakula, na pia kupitia Wasafi FM, Wasafi TV na page zetu tutakuwa tunaelezea vitu vitakavyopo ndani yake, lakini ikiwepo whisky 3, kuna champagne 4, kuna soft drinks na kadhalika. Vitaelezewa vizuri zaidi, itakuwa inapostiwa kila package. Lakini tumeweka hiyo maalum kwa meza za mbele kabisa, kwa sababu kuna wengine maskini Mungu hajapatika kuja katika shughuli zetu kama zetu, tumewasha au nini, kuwa njia na hawezi kufika, na tunaamini kuna viongozi na watu tofauti tofauti wanataka kufika. Kwa tumeweka package hiyo ili to purify. Alafu inakuja meza milioni 3 ambapo nayo inakuwa na package zake, kiwango kinashuka kidogo, champagne 2, sijui whisky 2, sijui 1. Tukitaelezea vizuri zaidi na tutakuwa zinawekwa katika post kujielezea. Kutoka katika meza ya milioni 3 kuna meza ya milioni 1. Kutoka meza ya milioni 1 kuna kiingilio cha 100,000 na kiingilio cha mwisho kabisa shilingi 50,000. Shughuli rasmi itaanza saa 1, ndio red carpet. Na kingine pia ni wasifu sana, sijui sasa kwenye shughuli yetu tu, lakini kiukweli katika ile albamu ya Zuchu mlitutendea haki sana waandishi. Namna seti ilivyowekwa pale tuliheshimu ule utaratibu, na kiukweli katupa sifa sana, sio tu Afrika, ulimwengu mzima, namna red carpet tulivyoitengeneza. Kwangu mimi red carpet ni sehemu muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio sehemu kuu ya kwanza ya waandishi kupata content. Ndio sehemu ambapo watu wanafika, waandishi wakiingiliana kwa utaratibu usipopangwa vizuri, wakati mwingine wanakosa kupata nguo ya mtu kuishuti vizuri, wanakosa mtu kumhoji vizuri, maiki 20 zote zimekuja kwenye sura. Lakini siku zetu weka utaratibu ambao tuliamini utakuwa rafiki, lakini utaratibu ule usingewezekana pasipo nyinyi kuufanya ukawezekana. Tunawashukuru sana na tunawaahidi kwamba utaratibu wa sasa hivi kwenye red carpet utakuwa historia nyingine.